Ah, vipi kiongozi?
Oi, kama kaa fresh.
Shwari eh? Ah, naona kumekucha bwana.
Ah, kumekucha ndugu yangu, unajua muda wa mapambano.
Mm. Muda wa mapambano. Eh, bwana. Kwani wewe uwaga unapiga hadi ya night?
Mimi waga napiga hadi night saa 7, saa 8, sometime na hadi saa 10. Mimi sina muda special ndugu yangu, yaani mimi natafuta hela muda wowote.
Ah.
Kwa hiyo kama nikilala ile saa 10 nikishtuka kama hivi saa 4, saa 5, ila leo nimewahi kushtuka kwa sababu ya wewe mshikaji wangu.
Ba, basi ndo maana. Mm. Ah, bado umechelewa, yaani hapa bado umechelewa kwa sababu mimi nimewakuta wana wapo mgundini pale. Umeona bwana, nimekuwa chuzi pale. Mbona huyu bwana hayupo? Bwana ndo nikasema ngoja sasa nikufate mtaani kwako. E, kama ulikuwa unaamsha hadi usiku, basi wewe una haki ya kulala.
Mm. Ah, mimi naamsha mwanangu hadi night mwanangu.
Ah, una haki ya kulala.
Kwa sababu gani unajua mwanangu?
Mm.
Unaona kama ile asubuhi hivi fulani hivi kuna wateja fulani wa hela fulani hivi, yani hela ambazo ni ndogo ndogo sana, so ila night, night mwanangu unapiga hela kwa sababu si usiku.
Mm. E, usiku nauli inapanda yani.
Alafu sehemu ya mbali sasa ile unakuta sehemu ya 10,000 wewe unampiga pale 25,000 na apinge, hawezi kupinga kwa sababu si night, afu usafiri hamna, unasumbua.
Mm. Mm. Na pingi.
Kwa hiyo ile bodaboda mwanangu akikodi pale unakula 15, 20.
Mm.
Sasa ukisema ukomae kuanzia saa 7 mpaka saa 10, kidosho kipo asubuhi hivyo una enjoy tu mwanangu.
Mm. Unalala mchalo.
Unalala mchalo.
Ah, bwana mimi bwana cha kwanza ningependa tu kukupa pongezi ndugu yangu.
Mm.
Ujue mpaka inafikia kijana hivi unapambana mwenyewe kwa maisha yako kama hivi unajilipia kodi na vitu vingine, inakuwa ni safi sana yani mtu hawezi kukuchukulia ile poa poa.
Ah, ndio hivyo mwanangu. Mm. Hawezi kukuchukulia poa mimi mwanangu.
Eh.
Unajua vijana si mapambano, alafu tunatafuta maisha.
Mm.
Umri wetu si hapa wa kupambana na kujitegemea wenyewe. Hata mzazi wako anakupigia simu nini, unajua maokoto unayo unamsaidia. Si tushakuwa, lazima tupambane ndugu yangu.
Mm. Amini.
Nielekeze ndugu yangu, mama cheki hapa afu asubuhi sana unajua sijazoea kuamka saa 2, mimi naamkaga saa 4, saa 5, saa 6.
Ah.
Sasa sijajua una issue gani hapa.
Mi bwana hapa mi nikuja hapa nikasema walikuwa nani Kivo ni kama rafiki yangu, niseme ni rafiki yangu, umeona bwana, na kazi yake hii kazi yako hii ya bodaboda hii, umeona bwana, ni mtu kwanza ambaye unafahamika na wateja wengi, yani una wateja wengi
Eh. Mm. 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 Yeah. Ah, wateja wengi sana, afu wateja wengi wanakuwa tofauti tofauti, si unajua eh.
na tofauti tofauti, na kuna ile jumla na rejareja, yaani kwamba rejareja ndo wale unaookota barabarani pale mgundini. Kuna ile jumla sasa zile unapigiwa simu, si ndio zile?
Ah, za kupigiwa simu zile mimi nina watu wangu wachache sana mwanangu, kwa sababu mimi si mtu wa kukesha sana.
Eh.
Kwa hiyo hizi za kupigiwa simu asubuhi mchana hivi nina watu wangu wachache sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu si unajua usingizi nakuwa nalala, mimi nategemea usiku.
Mm.
Ila waga napeleka hawa kawaida kupigiwa simu, waga nawapeleka mwanangu.
Mm. Mm.
Tena nawaheshimu vibaya sana kwa sababu wateja wangu wakongwe sana.
Ah, basi hivi nani, kuna binti mmoja hivi anajiita Mira, Mira Mchaga.
Eh. Mm. Mila Mchaga.
Eh, Mira Mchaga
Ah, yule namfahamu yule.
mfahamu eh?
Namfahamu yule abili yangu mzuri sana yule.
Ah?
Abili yangu sana. Yaani katika abili yangu ambao wananipigiaga simu, naye yupo huyo.
Mm.
Ananipigiaga sana simu.
Mm.
Kivo uko wapi? Niko sehemu fulani bwana, nimelala. Njoo basi unifuate unipeleke sehemu. Naenda namchukua chapo.
Ah.
Mimi hawa kuokota barabarani, na sipakiagi. Shachoka.
Mm.
Sipakiagi. Unaweza kukutana na ruti ndefu afu umechoka mwanangu, kuendesha pikipiki umechoka jao. Sasa tukapata taa ajali tukadondoka, kwa lazima mwili urelax.
Kwa sasa yule Mira yule
Mm.
hivi yule hivi ruti zake nyingi zinakuwaga za wapi?
Yaani ruti zake nazompeleka.
Eh, yani ukisema ile labda
Kwani wewe una mchongo naye?
Nimeuliza kwa sababu si unajua tena.
Mm.
Eh.
Mwanangu sehemu unazompeleka mimi sehemu tofauti tofauti tu. Sasa unajua abiria mwanangu anaweza akakwambia nipeleke kwa mama mdogo, ukampeleka, sijui nipeleke wapi, ukampeleka, nipeleke Kariakoo nikanunue labda vijola vinini, ukampeleka. Unajua mwingine apendaji shida yani ya kwenda town. Lakini mimi waga ya sehemu kama hizo ndio waga nampeleka mara nyingi sana.
Sasa yani ujue bana, mimi yule pale yule mpenzi wangu.
Eh?
Yule mi mpenzi wangu, umeona bwana.
Ah.
Sasa wa ni ndio hivyo mtu wa kutokaga tokaga na nini, na mara nyingi waga na kucheki wewe ndo unampeleka sehemu za ehe.
Mm. Yeah. Okay. Kwa unataka kujua ni sehemu ambazo mpenzi wako anaenda ni mimi ndo nikwambie. Kwa sababu mimi ndo nampakiaga sana. Mimi ila mimi mteja wangu sana, lakini sasa kuhusu swala la upenzi wewe na yule mimi sijui kama nyinyi ni wapenzi mnapendana nini.
Hilo haujui.
Ndugu yangu. Unajua mimi mtu wa bodaboda.
Yani kwa hiyo yeye hakwambii kama mimi mpenzi.
Yeye sijawahi kumuuliza hilo swala kwa sababu mi sio mtu wa wanawake wanawake, unajua. Ya, kwa labda kama ningemletea tamaa ningemuuliza basi angeniambia mimi na mpenzi wangu anaitwa fulani, ina maana wewe ningekujua. Unajua zile ndugu yangu. Kwa hiyo sasa kama wewe umesema yule mpenzi wako, afu unataka kujua ruti ambazo anazoenda yeye. Sasa ndugu yangu uone kama ni uongo huo.
Sasa uongo wa nini? Wewe niambie. Niambie bwana anaendaga hapa na hapa na hapa.
Ujue
Hapo kuna shida.
ujue bwana mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Ukishakuwa bodaboda lazima uwe msiri sana. Yaani serious. Yaani bodaboda lazima uwe msiri. Sasa bodaboda yaani siri uwe nayo kivipi?
Siri ya nini? We siri ya nini?
Yaani sio kila ruti unayompeleka abiria basi ni ruti salama kwa mtu mwingine. Sijui umeelewa. Kama hivyo unavyoniambia mila mpenzi wako. Alafu mimi nianze tena kukupa ruti.
Sasa kwani ruti si zishaisha? Una shida gani mtu ukishasema?
Ruti zimeisha, lakini mimi bodaboda sitaki kutoa siri zake yeye. Umeona bwana? Alafu ushasema mpenzi wako wewe. Mimi nikwambia labda nampeleka sehemu fulani. Hivi hata ungekuwa wewe kweli ungesema. Ila bodaboda wa Mbeya wapo. Ila mimi sidhani, mimi siwezi bwana kuongea hicho kitu bwana.
Kwa hiyo ukashawahi kwenda guest? Ushampeleka guest?
Siwezi kusema kama sijui kama alishawahi kwenda gesti. Mimi sijawahi kumpeleka gesti. Labda aenda na pikipiki nyingine. Lakini mimi sehemu ninazompelekaga mara nyingi anaendaga kwa mama yake mdogo, kama akienda Kariakoo kununua vitu sijui mimi vijola ndo napompeleka mimi. Na si
Kweli? Kwa mama mdogo tu?
yaani ndugu yangu sasa.
Ushawahi kumpeleka sehemu kapokelewa na mwanaume?
Sasa mwanaume huenda labda mjomba wake. Sawa, nimempeleka sehemu kapokelewa na mwanaume hata barabarani.
Kwa
Mimi siwezi kusema yule ni mwanaume wake.
kumbe ushawahi kumpeleka tofauti na mimi.
Tofauti na wewe ndugu yangu. Kwanza sikiliza kwanza nikwambie mwanangu. Wewe kama umenifuata mimi siwezi kukwambia hivyo vitu.
Yani wewe mimi niambie ukweli.
Wewe kaa na mpenzi wako muulize. Mimi bodaboda utaniharibia kazi yangu. Yule mimi abiria wangu. Nikwambie hiyo siri mimi nampeleka vipi? Hela napata wapi?
Sasa mimi si unaniambia tu najua, kwani mimi nikijua kuna shida gani? Niambie bwana, mimi nishawahi kumpeleka loji fulani fulani na fulani.
Mimi siwezi kukwambia bwana.
Nishawahi kumpeleka sehemu kakutana na mwanaume. Umeona bwana?
Hamna.
Nishawahi kumpeleka wapi na wapi na wapi.
Yaani bodaboda sisi, yaani umesikia ndugu yangu, samahani sana au vipi?
Kwani hivyo vitu si mtu unasema tu kawaida?
Yaani sisi bodaboda hatuwezi kuishi kwa mfumo huo ambao nyinyi mnataka abiria. Yaani wewe abiria unakuja kuniuliza mimi swala la abiria yaani mwenzio.
Boda boda kolomeo ulitoe wapi ndugu yangu?
Hamna bwana, mimi siwezi kukwambia bwana.
We muda wote utaanguka kwenye lami bwana, shinda kuniambia vitu kama hivyo. Kwa hiyo unataka ufe na siri za watu, si ndio? Wewe unataka ufe na siri za watu.
Sio nife na siri za watu. Mimi nitakwambiaje wewe siri za abiria wangu mimi? Wewe kaa na mpenzi wako ongea naye, wewe ongea naye mpenzi wako, lakini sio swala la mimi eti bodaboda nampakia yule abiria wangu nikwambie siri zake, mimi nampakia vipi sasa?
Si mpenzi wangu.
Hela anapata wapi? Wewe bwana blaza nisikilize mwanangu.
Basi samani mama.
Wewe ujue wewe mwanangu jue.
Sawa, samani, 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 nakuomba tu samani.
Lakini unazingua sasa.
Basi sawa, mimi nalipia ruti.
Unalipia ruti gani?
Yani tufanye kama ndo nalipia yani.
Sasa pale kijiweni si kuna bodaboda pale?
Ruti ulompeleka.
Mchukue mmoja mlipie.
Kama jana ulimpeleka.
Bwana samahani ndugu yangu, tutakosana, tutakosana.
Ruti ya jana nalipia mimi ili uniambie.
Tutakosana sasa, tutakosana, tutakosana. Nakuomba peace. Nenda, ondoka, ondoka.
Sasa umesikia? Kevoze boda boda.
Hatuna siri za wanawake za watu. We mtu kama bodaboda sema, ruti shaisha sema. Nitajua tu mwenyewe.